Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi iko tayari kwa matukio mbalimbali ya mazungumzo kuhusu Ukraine, ikikumbukwa kwamba Volodymyr Zelensky sio rais halali wa Ukraine na lazima ichukuliwe hivyo. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema siku ya Alhamis. Namnukuu, hii sio swali rahisi, Peskov alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari akijibu swali lililouliza ikiwa Moscow iko tayari kufanya mazungumzo na Zelensky. Kwa mtazamo wa kisheria, suala hili linapaswa kushughulikiwa, lakini kwa msimamo wa vitendo tuko wazi kufikia malengo yetu kwa njia ya mazungumzo. Kwa hiyo chaguzi mbalimbali zinawezekana. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba alisema kwenye mkutano na mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi kwamba Ukraine inajiandaa kwa mazungumzo na Urusi. Kulingana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, mazungumzo yanahitaji kuwa ya busara, ya msingi na yenye lengo la kufikia amani ya haki na ya kudumu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mazungumzo juu ya kupatikana kwa amani nchini Ukraine hayawezi kufanywa bila kuhusika kwa Urusi na China. Rais wa Jamhuri ya Czech Petr Pavel aliliambia shirika la habari la CTK kwenye mahojiano. Ni kweli kwamba haiwezekani kufanya mazungumzo yoyote bila Urusi na Uchina kuhusika, alisema, lakini kwa mujibu wa mkuu wa nchi, Urusi inapaswa kurekebisha madai yake kwa Kiev kuhusu kuanza kwa mazungumzo ya kusuluhisha mzozo huo. Matatizo lazima yatatuliwe kwa misingi ya kuheshimu sheria za kimataifa. Pavel alisisitiza kwamba ni muhimu kwamba China kushiriki kwenye mazungumzo juu ya Ukraine. Kwa maoni yake, hii pia itaboresha hadhi ya kimataifa ya China. China bila shaka ni mdau muhimu wa kimataifa katika uchumi, fedha, lakini sio katika sera zinazokusudiwa kupata amani, ambapo kwa hakika inaweza kuchukua jukumu muhimu zaidi, kiongozi wa Czech anafikiria. Vile vile, NATO ikiwa ni chanzo cha mifarakano imeanzisha vita nchini Afghanistan, Iraq, Libya na Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Kitaifa ya China, Zhang Xiaogang, anauambia mkutano, NATO ni mtambo unaozua machafuko ya vita. Umeleta miale ya vita na maafa katika mikoa na watu wa Ukraine na Afghanistan, Iraq na Libya. Msemaji huyo alisema akitoa maoni yake kuhusu tamko lililopitishwa kwenye mkutano wa NATO mjini Washington. Katika miaka ya hivi karibuni, NATO imeendelea kueneza ndoano zake mbaya katika eneo la Asia Pacific, alisema. Muungano huo unaishambulia China na kuhimiza nchi fulani kwenye eneo hilo kuiga mfano huo, msemaji wa Wizara ya Ulinzi alisema. Alidokeza kuwa taarifa ya mwisho ya mkutano wa kilele wa NATO imejaa uongo, chuki, uchochezi na kashfa. Tunaelezea kutoridhika, kupinduka na kupinga vikali jambo hili, alisisitiza. Kwingineko, washirika wa Ukraine na taasisi za fedha za kimataifa zimeipatia Kiev karibu dola bilioni 90 tangu Februari 2022 kwa madhumuni ya usaidizi wa bajeti, Wizara ya Fedha ya Ukraine ilisema. Wizara hiyo kwenye tovuti yake wanasema ufadhili wa nje kwenye kipindi hicho kuanzia Februari 2022 unafikia dola bilioni 89.6. Mnamo 2024 bajeti ya serikali tayari ilipokea msaada wa kimataifa wa dola bilioni 16, wizara ilisema. Ukraine inaandaa bajeti ikiwa na upungufu mkubwa wa rekodi kwa mwaka wa pili mfululizo, ikitarajia kufidia sehemu kubwa ya nakisi hii kupitia msaada wa washirika wa Magharibi. Itafikia dola bilioni 43.9 za Kimarekani kwa mwaka huu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado yako mengi ya kuendelea kukujuza kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo vinaendelea kushika kasi huko Ukraine. Utawala wa Kiev unazidi kutambua umuhimu wa jukumu la China katika kuwezesha mazungumzo ya kutatua mzozo wa Ukraine. Zhang Hong, mtafiti mshirika kwenye taasisi ya mafunzo ya Urusi, Ulaya Mashariki na Asia Kati ya Chuo cha Sayansi ya Jamii cha China, anasema ukweli kwamba waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba anakuja Uchina kwa mazungumzo inaonyesha jinsi Ukraine inavyozidi kutambua jukumu la China katika kuendeleza mazungumzo ya amani. Gazeti la Global Times lilimnukuu akisema kama mtaalamu huyo alisisitiza, jukumu hili daima limekuwa likikuza mazungumzo ya amani.
Alibainisha kuwa China mara kwa mara imekuwa ikitetea njia hii ya kutatua, lakini huko nyuma Ukraine ikiimarishwa na uungaji mkono wa Magharibi ilionyesha nia ndogo katika jitihada hizo na ilipendelea misaada ya kijeshi kutoka nchi za Magharibi. Hata hivyo, kutokana na mtikisiko wa kisiasa wa hivi karibuni wa Marekani, hii inahusu jaribio la mauaji ya mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump na kukataa kwa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden kushiriki zaidi kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Jukumu la China katika kuendeleza mazungumzo ya amani limekuwa muhimu sana, Zhang Hong alisisitiza. Zaidi ya hayo, Magharibi haina ushawishi juu ya Urusi, wakati Ukraine inaamini kuwa China ina nafasi ya kipekee katika kuhimiza mazungumzo. Mtaalamu huyo amekariri kuwa China ilifanya kazi kama mpatanishi kwenye mazungumzo ya kurejesha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Saudi Arabia na Iran na kutoa mwanya wa maridhiano kwa makundi ya Palestina. Kwa mujibu wa Zhang Hong, inaashiria kuwa dhana za usalama zilizojumuishwa na za kina za China zinakabiliwa na idadi inayoongezeka ya mataifa, lakini pia licha kukabiliwa zinaendelea kukubaliwa. Vile vile, nchi za NATO zinarefusha mzozo nchini Ukraine kupitia usambazaji wa silaha na hivyo kuruhusu viwanda vyao vya ulinzi kupata pesa. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya China Zhang Xiaogang anasema kwenye mkutano, China daima imekuwa na msimamo usiopendelea na wa haki kuhusu suala la Ukraine. Tunatoa wito kwa mazungumzo ya amani ambayo yametambuliwa na jumuiya ya kimataifa, alibainisha akitoa maoni yake kuhusu taarifa ya mkutano wa kilele wa NATO. Kinyume chake, nchi za NATO zinazoongozwa na Marekani zinaongeza mafuta kwenye moto, zikiona hii kama fursa yao ya kufaidika kutokana na vita. Muungano huo unapaswa kuangalia kwa muda mrefu na kwa bidii kwenye kioo badala ya kuishutumu China kwa kuhusika katika mzozo wa Ukraine. Aliendelea kusema, tunaionya NATO dhidi ya kuingilia masuala ya ndani ya China, kupinga haki na maslahi halali ya China na kuchafua sera ya ndani na ya nje ya China, la sivyo muungano huo utajipiga yenyewe. Vile vile, utayari wa Kiev kwa mazungumzo na Urusi unalingana na msimamo wa Moscow ambao unasisitiza kuwa njia ya kidiplomasia ni bora zaidi kwa utatuzi wa mzozo wa Ukraine. Mwakilishi mkuu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vasil Nebenzia anasema wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, nitasema tangu mwanzo kwamba utayari wa serikali ya Kiev kwa mazungumzo kimsingi unalingana na msimamo wetu kwamba njia ya kidiplomasia ndiyo njia bora ya kutatua mzozo wa Ukraine. Kama unavyojua, hatujawahi kukataa mazungumzo. Zelensky alifanya hivyo akichochewa na wafadhili wake wa Magharibi, mwanadiplomasia alisisitiza. Ikiwa kweli amekomaa vya kutosha kwa ajili ya mazungumzo ya amani, kuna mapendekezo yaliyotolewa na rais wa Urusi mwezi mmoja uliopita na tunamshauri afanye haraka. Kwa hakika Ukraine haitapata chochote bora zaidi ya hicho. Nebenzia pia aliongeza kuwa Kiev haitapata pumziko katika uwanja wa vita kwa njia ya usitishaji mapigano wa awali. Wakati huo huo, mwanadiplomasia huyo alikisia kwamba wawakilishi wa nchi nyingine au Umoja wa Mataifa wanaweza kuwasiliana na Urusi wakiomba kutathmini mabadiliko katika matamshi ya Ukraine. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov anasema Urusi iko tayari kwa mazungumzo, lakini inahitaji kuelewa jinsi Ukraine imejiandaa na kama ina ruhusa kwa hilo kutoka kwa wasimamizi wake. Kimsingi Urusi iko wazi kwa mchakato wa mazungumzo, lakini kwanza tunapaswa kuelewa jinsi Ukraine imejiandaa na ikiwa ina kibali kwa hilo kutoka kwa wasimamizi wake. Kwa wakati huu unaweza kuona kuwa kauli zinazokinzana zinatolewa na mambo si sawa. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba alisema katika mkutano na mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi kwamba Ukraine inajiandaa kwa mazungumzo na Urusi. Kulingana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, mazungumzo yanahitaji kuwa ya busara, ya msingi na yenye lengo la kufikia amani ya haki na ya kudumu. Peskov alidokeza siku ya Alhamisi kwamba marufuku ya mawasiliano na Urusi imesalia kutekelezwa nchini Ukraine na mambo mengi yanahitaji kufafanuliwa kuhusiana na uwezekano wa mazungumzo. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba zaidi ya wapiganaji 500 wa Ukraine wameshikiliwa kwa makosa ya jinai kwa uhalifu dhidi ya raia huko Donbas. Mkuu wa kamati ya uchunguzi ya Urusi Alexandra Bastrykin anasema. Kwa mujibu wa Bastrykin, zaidi ya maafisa 350 wa kijeshi wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na wawakilishi wa kikosi cha Ukraine cha Azov, tayari wamehukumiwa kwa misingi ya faili za kesi za jinai za kamati ya uchunguzi. Kwa ujumla, tangu 2014 zaidi ya kesi 5,000 za jinai zimefunguliwa kuhusiana na matukio ya Ukraine dhidi ya watu 1046. Sasa nikupeleke kwa rais wa Marekani Joe Biden, ambapo inadaiwa rais huyo amesema kuwa atadumisha muungano wa nchi ili kuunga mkono Ukraine na kukabiliana na Urusi. Akizungumza kutoka ofisi ya Oval ya ikulu ya White House Jumatano usiku kwenye hotuba ya runinga kwa raia wenzake kuhusu uamuzi wake kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Marekani, Biden alisema kuwa Marekani itaendelea kuweka muungano wa mataifa yenye kiburi ili kuzuia Urusi kutokana na kushinda mzozo. Tutaweka NATO kuwa na nguvu na nguvu zaidi na umoja zaidi kuliko wakati wowote kwenye historia yetu yote, rais huyo alisema. Vile vile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amedai kuwa hatapeleka wanajeshi wa Ujerumani nchini Ukraine na ndege za Ujerumani hazitatungua ndege na makombora ya Urusi. Namnukuu, hatutafanya chochote kinacho au kitakachosababisha vita kati ya Urusi na NATO. Hii ndiyo sababu ninabaki wazi kabisa katika taarifa zangu, Scholz alisema akizungumza na watu huko Saarbrücken. Situmi wanajeshi Ukraine, sitatumia marubani wa Ujerumani na ndege za Ujerumani kuangusha ndege na makombora ya Urusi. Hapana, hatutafanya hivyo. Wakati kansela huyo anasema hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mawaziri wake wanapaswa kufuta marufuku ya kisheria ya mazungumzo na Urusi. Leonid Slutsky, mwenyekiti wa kamati ya jimbo la Duma ya masuala ya kimataifa na kiongozi wa chama cha LDPR, anaandika kwenye kituo chake cha Telegram. Hatujawahi kukataa kufanya mazungumzo na msimamo huo unajulikana sana, kwani mapendekezo yote ya kusitishwa kwa mapigano na fomula halisi ya amani yalitangazwa na Rais Vladimir Putin. Lakini kabla ya kutoa matamshi yoyote, Zelensky na mawaziri wake wanapaswa angalau kufuta marufuku ya kisheria ya kufanya mazungumzo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.